Yote haya ni mambo ya duniani. Tunataka urembo, tunataka kuonekana wa kisasa, tunataka kwenda na wakati, tunayafuata mambo ya dunia. Tunaona hapa anasema kwamba mtu msiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Anasema kuna tamaa ya mwili, kuna kiburi cha uzima. Leo tukiwa na uzima kama hivi tunakuwa na kiburi. Hata mtumishi akija kukueleza neno unamkejeli. Hata mtu akikuelekeza kitu unaleta dharau, unaleta kiburi cha uzima. Tunaleta kiburi cha uzima. Ndugu zangu, Mungu amesema tusiipende dunia na mambo yaliyomo. Leo tunapenda vigodoro, vigodoro. Tunapenda mipira. Hiyo tunajitoa mpaka sadaka, wengine wanapata ajali, wanakufa huko, wengine wanazimia kukosa hewa. Yote haya ni kuipenda dunia. Watu tunalia timu zetu zikifungwa, yani kama unacheza Simba na Yanga, ikifungwa timu moja unakuta kuna mwingine analia kwa uchungu eti kwa sababu timu yake imefungwa. Lakini hakuna siku ambayo ulilia kwa sababu ulimsaliti mke wako, umemkosea Mungu. Hakuna siku ambayo ulilia kwa sababu umekosa kwenda kanisani. Huwezi kulia, lakini unatolea machozi mambo ya duniani. Unatolea machozi mambo ya duniani. Ndio maana tunaambia hapa tunaipenda dunia na mambo yaliyomo. Leo Yanga imekuwa kama Mungu. Yaani vile shangwe ambayo mnazipigaga kule, ndugu zangu, haya ni mambo ya duniani. Wale vitabu vyote Waislamu na Wakristo, mlisha kuona hao wanaosema mtume, haya mtume alienda kucheza mpira, alienda kuangalia timu. Haya Wakristo na nyie ambao mnamjua Mungu wenu, mnajua Yesu ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Mliona wapi Yesu alienda kwenye mpira? Mliona wapi Yesu alienda kwenye mpira kucheza mpira? Alienda kwenye kigodoro, alienda sijui wapi wapi ambapo mliona mambo kama hayo. Lakini leo tunaipenda dunia, tunasombwa, hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kusema na watoto wetu. Baba, siku yako kama ilikuwa Jumapili ndio siku yako ya kukaa na watoto wako, lakini kwa sababu timu yako inacheza, unaondoka, unafika huko, unapata ajali kwa mambo ya duniani. Ndugu yangu, tuache mambo hayo. Mungu wetu anachukia sana mambo haya. Maana anasema kwamba tusiipende dunia, kwa maana ameona mapenzi yetu yamegeukia kwenye dunia. Watu tunapenda mpira, watu tunapenda mambo ya sherehe, sikukuu ambazo hazina hata vichwa wala miguu. Kuna kutoa mtoto si mahali, kuna birthday, watu mnatoa mafedha na mnavaa, mnafanya kufuru. Wengine mnacheza, mnavaa nguo za ajabu ambazo hazimpendezi Mungu. Mkiweka ngoma hapo, wengine wanachana madela yao, wanainamisha viuno vyao, wanawake wanasema kiuno feni, wanacheza mambo ya dunia hayo, wanacheza viuno feni, nakwambia wanauharibu utu wao, wanawaharibu watoto wengine. Leo tunaona watoto wanafanya mambo ya ajabu. Yote haya ni kwa sababu ya utandawazi, yote ni kwa sababu ya utandawazi. Tunawasikiliza wasaga sumu, mambo ya vigodoro kama tia chini, sijui mambo gani, mwaga maji tucheze kama kambale. Hayo ndio mambo tunayapenda. Mtu kwenye simu yake hizo nyimbo ndio zimejaa. Akiwa nyumbani akiamka asubuhi hata kusema Mungu nakushukuru, kwa sababu wengine walilala kama wewe, hawakuweza kuamka siku ya leo. Lakini wewe umeamka, lakini unaamka na msaga sumu, unaamka sijui na mwimba taarabu vidole juu, ndio umeamka naye. Ndugu yangu, Mungu amesema hapa, anasema na mimi na wewe, tusipende dunia na mambo yaliyomo, kwa maana kumpenda Mungu hakupo ndani yetu. Leo tunapenda dunia. Mtu anapenda kitoko, si kitoko, si kitoko kinaitwa tujui kitu gani, hivyo ndio tunavipenda. Ukiamka asubuhi, mswaki wako ndio huo. Ukienda wapi, mambo yako ndio hayo. Mungu wetu anachukia. Anachukia ndugu yangu. Tunaomba, tuna tamaa. Mwili unatamani kweli, unatamani vitu vingi, unatamani kula kuku, unatamani gari, unatamani vitu vyote hivyo, unatamani mpaka waume za watu, na mwili wetu unatamani. Kama wanaume, ukiona mwanamke ana kifua chake nakwambia, wengine wanasema chuchu saa 6 sijui umeiona hapo imebustiwa, imewekwa wazi, inaonekana, baba unachanganyikiwa kwa sababu ya tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya mwili. Ndugu zangu, tunaipenda sana dunia kuliko kumpenda Mungu wetu. Tunaona matamasha ya ajabu ajabu ambayo labda msanii fulani wa kidunia amekuja, ndio tunajazana huko mpaka tunakaliana vichwani, mpaka kwa kukaa hamna. Lakini tukiambiwa habari ya kukesha kwa ajili ya maombi, hakuna mtu anayetokea. Watu ni kusinzia tu. Bwana amka tuombe, hakuna, ni usingizi. Lakini ukiambiwa jamani, Diamond anakuja hapa, watu wanakesha mpaka asubuhi, na hakuna mtu anayelala usingizi kwa sababu Diamond yuko pale anatumbuiza pale. Ndugu zangu, tunaipenda sana dunia. Tunaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana Mungu ameleta neno hili ili kwamba tupone hizi nyakati za mwisho. Ndugu yangu, usiwe na kiburi kama yetu ambayo tuna kiburi cha uzima. Wapo watu wamekufa pasipo kuumwa.
Wamekufa pasipo kuumwa, amepanda bajaji, amepanda gari. Tumeona mwezi wote tunashuhudia habari za ajali, wengine wamejinyonga, wengine sio wamefanya vitu gani. Ndugu zangu, tumgeukie Mungu, kwa sababu nyakati za mwisho zimetabiriwa, zile zilizotabiriwa na neno la Mungu zimeshatokea, kwamba mataifa yatapigana, kwamba upendo utapoa. Sasa hivi tunaona watu waliopendana mpaka mtu anasema nakwambia, anamlilia mwanamke, anamlilia mwanaume, lakini leo yule mtu ambaye alikuwa anamlilia leo anamsaliti na kupenda kuliko kitu kingine, leo ana mwanaume mwingine. Yule ambaye alisema anampenda sana, washaachana saizi, ana mwanaume mwingine. Ndugu zangu, tunaipenda dunia.